Global Exclusive.
Kwa mashabiki, wadau wa soka na watu wengi hivi sasa jina la Mayele limekuwa likitajwa mara kwa mara kama mnavyofahamu. Baada ya George Mpole kufunga bao lake la 12 katika mchezo dhidi ya Kagera, maneno yamekuwa mengi kwamba Mayele wa kawaida, mbona George anafunga, mbona hivi, mbona hivi, na huyu ni Mtanzania. Hizi kelele kwa Mayele zina athari gani na nyinyi kama Yanga?
Sisi kwetu hazina athari. Aliyempa ukubwa Mayele ni Mungu. Kwa sababu na media ya Tanzania, sisi Young Africans hatukumpa ukubwa Mayele au hatukusema Mayele azungumzwe kwenye vyombo vya habari. Mayele tuanze kumzungumzia alipotoka mpaka akaja kuwa mkubwa. Mayele amekuja kutoka DRC akiwa ni mchezaji ambaye kawaida hajulikani. Na tukaambiwa tunasajili wachezaji wengi wa Kongo, sijui tununue vifaa vya muziki iwe bendi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna hayo mabezo, na Mayele alikuwa ni mmoja wa watu wanaobezwa. Mayele alianza kuchipuka na kuvuma baada tu ya mechi ya kwanza, wakati tunakwenda kwenye michuano ya kimataifa, kwamba jina la Mayele linakosekana, hatacheza michuano ya kimataifa. Ndio watu wakaanza, huyu Mayele ni nani anakosekana michuano ya kimataifa, imekuwaje? Na tukasema tunaathirika kumkosa Mayele kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo jina likaanza kuwa linapanda, linakuwa. Lakini likaja kuwa kubwa zaidi baada ya mchezo wa Ngao ya Jamii, akafunga goli pekee ambao likaipa Yanga taji, likampoka Simba taji. Akazungumzwa zaidi kama ni mchezaji ambaye kwanza amewapora taji Simba, lakini pia amekuja na amefunga goli na goli lilikuwa zuri. Kwa hiyo pale mashabiki wa Yanga wakaanza kumuona kwamba sasa anapokuja huyu ndo alotupa taji la kwanza katika kipindi cha miaka 4 kwenye ligi kuu ya bara, kwamba hili ni taji la Ngao ya Jamii. Kwa hiyo wakaanza kumzungumza Mayele kama shujaa, amewafunga Simba. Na unajua mchezaji yoyote anapowafunga Simba kutoka Yanga jinsi anavyokuwa. Alikuwa Zawadi Mauya alivyofunga, kuna kipindi alikuwa Mapinduzi Balama alipofunga lile goli lake. Unaweza kuona ni wachezaji ambao ukishafunga goli unapanda. Kwa hiyo Mayele akapanda, akawa mkubwa, akaendelea kufunga. Akaendelea kufunga, akaendelea kuwapa matumaini Yanga yale ambayo walikuwa wanayatarajia, kwamba tulikuwa tunataraji tupate mtu ambaye anaweza kufunga kama fulani, kama alivyokuwa Amissi Tambwe, anafunga anatupa matokeo ya ushindi. Kwa Mayele akaendelea kufunga, akaendelea kuwa maarufu, akawa mkubwa. Mkataka kumfanyia interview kwa wingi, mkamzungumza zaidi, watu wakampenda, wakampa zawadi mbalimbali, ng'ombe, mbuzi na vitu vingine. Kwa hiyo akawa mkubwa. Kwa hiyo kumzungumza leo Mayele, sijui George Mpole kafunga, sijui nani kafunga. Is up to George Mpole kufunga. Is up to mastriker wa timu zingine kufunga. Lakini sisi kama Young Africans tunaendelea kusisitiza, hatukumchukua Mayele aje kuwa top scorer wa ligi ya Tanzania. Tulimchukua Mayele aje afunge magoli yatakayotusaidia sisi kutoa ubingwa, hata kama ni 5 au 10, lakini yale ambayo yatatusaidia kupata ubingwa sisi. Mayele aje kushirikiana na wenzake kutupa ubingwa. Atashirikiana namna gani? Ama kwa kufunga au kwa kutoa assist kwa wengine wafunge. Hata kama si kwa kufunga, lakini atakuwepo uwanjani kuchagiza wengine pia wawe sehemu ya mchezo utakao tuwezesha kupata matokeo. Ndicho ambacho sisi tulimsajili. Kwa hiyo kufunga kwa George Mpole wala hakututii pressure sisi Yanga, kwa sababu target yetu sio kutoa mfungaji bora afu tukose ubingwa. Target yetu ni kutoa taji ambalo sasa hivi tuko 95% ya kulitoa, na Mayele tayari amekwisha prove kwamba katika yale magoli ya kuamua Yanga ana alama 3. Mfano tuko 1-1, Mayele anafunga goli la pili ambalo linatupa alama 3. Sawa? Amefunga mangapi? Amechangia katika alama 26 sasa hivi kati ya hizi 56 ambazo tumekuwa nazo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namna gani yale magoli ya kuamua aliyoyafunga yametusaidia kwa kiasi gani. Na sisi hatuna wasiwasi juu ya hilo, na tunaamini katika michezo inayokuja Mayele ataendelea kupata nafasi nzuri, atafunga. Asipopata yeye nafasi ya kufunga atafunga mtu mwingine. Kwa hiyo sisi ugomvi wetu haupo kwenye ukubwa wa namna gani ambavyo Mayele tuna struggle awe mfungaji bora. Sisi kama Young Africans akili yetu na determination yetu sasa hivi ni kuangalia namna gani Mayele na wenzake watachangia kupata ushindi utakaotupa ubingwa.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap.
Upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.